Na washiriki wa kanisa. Hatukutumwa kanisani kwenda kuanzisha vita. Ninajua wakati mwingine kuishi vizuri na washiriki inaweza ikawa reflect kwamba ni kukubaliana na mabaya ya washiriki, yaani kutogusa shida zao ili upendwe, kiongozi poa. Lakini wacha niwaambie, daktari mzuri ni yule ambaye anakwenda anamwambia mgonjwa na kisha anamhudumia kwenye shida yake. Baba, watu wakielewa hivyo wanajua wana daktari bora na bingwa. Na tunamshukuru Mungu kwa kumtumia mchungaji kwa kazi hiyo nzuri. Bwana kubariki pasta wangu. Mimi sikumjua huyu pasta kwanza na siku chache, lakini ngoja nikwambie, hata sura yake sikuwahi kujua, lakini nilichagua kuwa rafiki yake kweli kweli. Mpaka na huyo baba naye akajua mke wako, alafu kwa marafiki wa familia hii, yaani marafiki kweli bila kufahamiana. Inaonekana kuna kitu fulani ndani yake. Mungu akubariki. Nimetiwa moyo sana na namna ambavyo mlianza na makanisa manne kama sijakosea, matano, na mwaka huu mna makanisa manane. Alafu nikatiwa moyo kuona mlianza na washiriki 1244 na sasa mko na washiriki 2468 kwa ongezeko la washiriki 1244. Wastani wa kila mwaka mliongeza washiriki 311. Kwa kweli, kwa bahati nzuri, sijui nisemeje, natafuta namna ambayo hutaniona kama najisifu, lakini mimi nikisikia namna hii nasikia yani damu zangu zinawaka moto. Pastor zote anajua sisi taaluma yetu ni church planter, ndio taaluma church planter. Pastor, unaposikia kitu hiki, yaani kwa muda mfupi wameongeza zaidi ya 100%, zaidi ya 100%. Kwa kweli, kwa umoja wenu kwa pamoja, Bwana awabariki sana. Lakini mnakusudia kufungua kanda ya Songa Mbele, Somangila,
Fumagira. Fumagira.
Fumagira, Somangila iko Kigamboni. Ninatiwa moyo sana wapendwa, mniruhusu niseme hivi. Nitamtajataja Pastor Nzota kule chuoni. Nyinyi mkiona wachungaji wameenda chuoni kusoma digrii ya uchungaji, mnafikiri wote wanasoma kitu kimoja. Hatusomi kitu kimoja. Bahati mbaya sijamuuliza pastor wangu yeye alichukua nini.
Theology. Bachelor of Theology.
Ya mimi na mchungaji Nzota, digrii yetu ni ya evangelism. Tumejikita, tumesoma na maana hayo mengine, tumejikita katika uinjilisti, upandaji wa makanisa, yaani uanzishaji wa makanisa, injili miji mikuu, maeneo ya Kiislamu, injili ya afya. Hiyo ndio taaluma yetu. Sasa wapendwa, moja ya jambo ambalo halinishangaza ila kitaaluma lipo, yaani sijatumia muda mwingi kupiga kelele juu ya ongezeko la zaka. Naomba nizungumze polepole mnielewe. Sijatumia muda mwingi kupiga makelele juu ya ongezeko la zaka katika mitaa iliyopita. Nilipiga kelele kuongeza washiriki, maana naomba nirudie tena, nimetumia muda mwingi kupiga kelele kwa washiriki kwa sababu chanzo kikuu cha matoleo ni watu.
Hatuna sisi viwanda, hatuna kingine, lakini chanzo kikuu cha mapato yetu ni watu. Kwa hiyo unapoongeza watu unaongeza mapato. Ukitaka kanisa life, acha uinjilisti. Hata wale waliopo watatafunana, mtamalizana. Kwa hiyo mimi sikuhubiri, yaani my effort ya hadhara sikuhubiri, labda haya ya satellite, lakini muda wangu wote nimeutumia nyumba kwa nyumba kuequip washiriki waende nyumba kwa nyumba. Na ilipokuwa ninamaliza kazi mahala fulani, nilikuwa nimeongeza kutoka watu 200 na ilikuwa 140 mpaka watu 1010. Mapato ya mtaa wangu yakapanda kutoka milioni 6 mpaka milioni 19. Hii ndiyo nayoiona kwa Pastor Shujaa, kwamba hapa ina reflect mtaa unaofanya kazi ya uinjilisti. Yaani ongezeko la uinjilisti unakwenda sambamba na ongezeko la zaka. Halafu kitu kingine, naomba wazee wa kanisa hili likae kichwani. Halafu kitu kingine, uinjilisti unapokuwa uko juu sana, matoleo yanaongezeka, fujo kanisani hakuna. Nyinyi si mashahidi? Alichosema mchungaji ndicho mlicho nacho. Wakati watu hawafanyi kazi, kazi yao ni kutafutana, kazi yao ni kutafutana makosa, kazi yao ni kutafuta dhambi za watu. Wakati watu wanapoelekeza nguvu zote kutafuta roho, muda wa kusengenyana haupo, muda wao wanaotumia kutafuta roho. Na leo mtaa wa Kishindi unaenda vizuri. Niwatie moyo, msije mkabadilika. Wacha niwaambie, hata mchungaji atakayekuja ambaye imetangaziwa, akijikuta mko hivyo, anajitiuni, anakwenda hivyo. Niwaombe rafiki zangu, yaani msibadilike, isipokuwa ongezeni, ongezeni, ongezeni. Sijajua attendance ya kwenye meza ya Bwana ikoje. Si ajabu attendance ya meza ya Bwana na yenyewe ni nzuri,
Kila robo. Kila robo.
si unaona? Yaani wale wanaoatendi vizuri meza ya Bwana ni wale wale pia wanaokwenda kufanya kazi ya uinjilisti na zaka inapanda. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii tena niseme kwa niaba ya askofu, wapendwa, songeni mbele, muko kwenye gari ambalo liko kwenye njia sahihi. Pasta, asante kwa niaba ya jimbo kufanya mambo haya makuu na kuyasimamia, maana mshiriki hauwezi kufanya zaidi ya kile mchungaji anachoweza kufanya. Washiriki wa kanisa wanafanya kile mchungaji anachowaelekeza. Kwa hiyo natia moyo sana. Wapendwa, tuna changamoto ya nyumba ya mchungaji, lakini tayari imeshaanzisha nyumba ya mchungaji. Hii ni njozi, na kwa kuwa ni njozi, naomba kile kibao cha vision kisiondolewe. Viongozi, msiondoe kile kibao cha vision. Kibao chetu hapo kinasomeka, namba 1 ni uinjilisti, uaminifu mbele za Mungu na mambo yote, mahusiano mema kati ya viongozi na washiriki, miradi mikubwa tuliyonayo, ujenzi wa nyumba ya mchungaji umeshaanza, na kama inawezekana mwaka kesho tukamilishe, na mambo mengine yako pale. Hicho kibao msikiondoe, ili kiongozi yoyote anayekuja akute visheni na aiendeleze visheni. Sikilizeni, nilikuwa Rwanda kwa hatua, tulipofika pale, mkuu wa kile chuo cha Rwanda ni kizuri, utapata kuona, tulilia machozi. Kwa kile chuo cha Rwanda pale kuna picha zimepigwa zimewekwa pale. Walianza vision yao ya chuo kikuu, wakaianzia kwenye mwembe, yaani mwembe kama walikuwa wanafunzi wanane chini ya mwembe. Leo ni chuo chenye watu wengi na ambacho ni bora, mojawapo ya chuo vizuri, lakini kilianzia kwenye mwembe.
Tulipokuwa namuuliza, sema tulishikilia vision. Vision hata kama itachelewa bado itatimia. Naomba shikilieni vision ili mabadiliko ya wazee wa kanisa, mabadiliko ya mabaraza ya kanisa yasije yakaondoa vision uliyo nayo. Mkaishika pale, ukiwa unatangatanga kulia na kushoto, huwezi kupiga hatua kwa maisha tulionayo. Shikilieni vision, usonge mbele. Ndugu zangu wapendwa, nigusie kidogo jambo la kwaya. Wapendwa, kwaya ina mchango mkubwa, na Pastor Shujaa tunampongeza, maana yeye mwenyewe amepewa karama ya kwaya. Yaani ni mwalimu na ni mwimbaji. Hata ulipokuwa naimba alikuwa naona anaelekeza. Mimi sina hiyo. Mimi wakiimba natoa machozi tu ya furaha. Lakini nimefundishwa kupiga, kuimbisha hata na mwalimu wangu ni mahiri, mwalimu Rubailo. Lakini mimi sio karama yangu. Ila nawaahidi siku ya kuingia mbinguni, tutakapokuwa kwenye bahari ya kioo, Yesu atakapokuwa analeta keyboard, mimi nitamwomba Yesu aniletee gitaa. Tulikuwepo pale. Halafu nitalikunguta gitaa. Hapo hapo nitajua kupiga gitaa. Na ole wake iwepo solo, nitaikunguta kweli kweli. Ya kwaya ni ya muhimu sana. Ni moja ya ishara za ibada. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ni baraka tunampongeza Pastor Shujaa kwa kuwa shujaa katika jambo hilo. Bwana akubariki. Na lile lina mchango mkubwa mno. Pastor Nzota. Huyu pastor wangu, yeye alikuwa mwimbaji wa chuo kikuu cha Bugema. Yaani mwimbaji wa chuo kikuu cha Bugema. Kuimba university ni mchezo? Sio mchezo. Yaani kwa ukajulikana wewe uimbe mle ndani. Mimi bwana sikupata hata nafasi. Kwanza mimi naimba imbaje Kiingereza chenyewe cha Kisukuma hivi. Yaani huyu kwanza wangu akaimba. Yaani kuimba kwenye kwaya ni baraka. Bwana asifiwe. Pastor, ubarikiwe sana kwa kazi hiyo. Na Bwana akuongeze kipawa cha namna hiyo. Mmejenga makanisa mengi mazuri, hata kama huko kwingine sijafika, lakini kanisa hili ni nzuri jamani. Unajua nyinyi mnaweza mkakaa hapa msijue hili kanisa ni nzuri, semeni amina. Alafu hili linaonekana kuna watu hapo wana akili, zina akili. Sio unaliona liko pana. Yaani wengine hapo ile nafasi wasingeitumia. Sikilizeni, dunia ya leo tulio nayo, ardhi haitutoshi, lakini anga linatutosha. Huko kwenda angani bado kuna fursa ya mita sijui ngapi. Nendeni juu. Acheni kufikiria hapa, nendeni juu. Hata hili hapa baada ya miaka fulani litaenzuliwa, tupeleke ghorofa kama 10 huko juu, maana huko juu bado tuangalie kwa nafasi. Niwapongeze sana kwa ujenzi wa jengo zuri na lenye kuwakilisha sura ya kanisa. Nilikuwa ninaangalia, maana Kibweta nacho kina sheria yake. Sijui kama mnajua hilo mainjinia. Nimekipongeza sana ujenzi wa Kibweta hiki, maana Kibweta kina sheria yake katika saikolojia ya uhubiri. Yaani msifikiri kwamba wachungaji wanakwenda kusoma maswala tu ya Biblia. Hapana, hiki Kibweta kina measurement ambayo kilikosea, ukitoa wito hakuna mtu atakayeitika. Kuna kiwango cha kusimama mbele za watu, kuna kiwango cha Kibweta kwenda juu au chini. Yana uhusiano na akili ya mtu unapomkatia shauri. Nimependa sana Kibweta hiki.
Sijui hapo chini kitaongezwa kidogo muda fulani hapo, ile floor itakuja juu kidogo, lakini nimependa sana maana ngoja niwaambie rafiki zangu, si wote wahubiri ni white preacher. Wahubiri wote sio white preacher. Mmeniona mimi nabaki hapa kwenye Kibweta. Kama ningekuwa kwenye effort ningekuwa nakimbia kutoka huko mpaka huko. Na kama mkikutana na mhubiri kutoka Oakwood University ambayo kituo bora kuliko vyuo vyote vya duniani, kama yeye anakimbia pasa zote. Unakumbuka yule kijana pale university ya Mgema alihubiri dakika 45, hakuna roho hata moja, hakuna lilitoa hata moja, hata moja. Akaanza upya uhubiri, akaanza kuhubiri upya, akatimua mbio, walitoka bila kujua. Kibweta kinapojengwa kina mahusiano makubwa. Asante kwa kupata ushauri wa wachungaji. Kibweta ni kizuri, najua mtautuwekea ukingo ili sije ikawa roho amezidi nikawaangukia wa mapianisti wangu hapa. Asanteni kwa makanisa mazuri na Bwana awabariki sana. Zaka imepanda kutoka milioni 2 mpaka milioni 9. Bwana awabariki sana. Mko A au ngapi?
Yes, 170%.
Bwana asifiwe. Yaani kwanza tuwapongeze, Bwana asifiwe. Lakini swali ndio yote? Ndio yote? Kwanza niwapongeze, lakini swali ndio yote? Conference yetu inategemea sana Kishiri. Inategemea sana Kishiri. Maana hata hivyo kuna wakati mwingine iko hivi, unaweza kukuta hela yote nusu nzima ametoa huyo mama. Miradi yake, bahati mbaya si wajui jamani wote. Huyu mama miradi yake inatosha kutoa milioni 5. Alafu na yule mama akatoa milioni 2. Na wengine tukachangia kidogo kidogo, tukafika milioni 9. Mtao ukaonekana uko juu sana. Lakini swali ni wote? Kwa hiyo pamoja na kwamba tunawapongeza sana, lakini swali ni hili, wapendwa wangu, wewe uko wapi? Hatari ni hii katika hilo, hakuna mtu anayefuta ushirika kwa sababu ya zaka, lakini hakuna mtu atakayeingia mbinguni aliye mwizi. Naomba nirudie, hakuna mtu ambaye ataondolewa ushirika kwa sababu ya kutotoa zaka, lakini hakuna mtu atakayekanyaga malango ya mbinguni mwizi wa zaka. Ni dhambi ya siri. Hivi ungeweza kuwa mwaminifu, ningeweza kuwa mwaminifu, tungetoa shilingi ngapi? Waimbaji hapa ni watu wema sana. Kwaya zingine wanaimba lakini huwa haendi kwenye sanduku, ila hapa ni waaminifu, si wote walienda. Asante sana. Umoja ulionyeshwa, mimi nakupongeza sana na wazee wa kanisa na timu nzima. Umoja mlioonyesha ni moja ya alama nzuri, lakini kwa umoja huo Bwana asifiwe. Yaani Roho akamshukia Bwana, akamshukia Pastor Shujaa, na baadaye akapatikana mtoto wa kiume. Nimesema au amesema? Yaani apewe nini mchungaji? Maana hata mtoto wa kiume amepatikana hapa. Hivi unajua mngekuwa mnamkorofisha korofisha hata mimba sisi ingeingia. Asante sana wamama, mna akili nzuri. Sijui huyo mtoto ataitwa na Kishiri. Aya, tunafurahi kwamba hata kama kulikuwa na migongano midogo midogo kama ipo, lakini kulikuwa na amani katika maeneo yote. Sasa naomba nizungumze mambo mawili matatu kabla sijafikia mwisho.
Najua sijaanza kuhubiri. Namba moja, washiriki wanategemea nini kutoka kwa mchungaji? Tunazungumza kwa haraka mno. Namba moja, changamoto za kichungaji. Naomba msikilize kwa ufupi. Wapendwa, mara nyingi sasa mchungaji hayupo hapo, msifuteni kama yupo hapo. Namba moja, washiriki wetu ni wazuri wa lawama, yaani ni wataalamu wa kulaumu wachungaji. Yaani ukija kwenye makanisa, tegemea la kwanza ni lawama. Hilo ndio jambo la kwanza. Salamu ya kwanza ni lawama, iwe umeitenda wewe au umeitenda nyingine, lakini wana kumbukumbu ya lawama, hawana kumbukumbu ya mambo mazuri. Sijui ninakwenda kukutana na sherehe ya namna gani mchana huu, na hilo ndilo linalotukabili wachungaji wote. Na ndugu zangu washiriki, hilo ndilo linalotengeneza wachungaji wanapata vidonda vya tumbo. Yaani washiriki hawana muda wa kufikiria kwamba huyu ni binadamu anatakiwa kutiwa moyo, ila kutafuta makosa na lawama, hata kama ni makosa ya kweli, lakini hakuna namna nyingine ya kumsaidia mchungaji, ni lawama, lawama. Hiyo ndio changamoto. Namba mbili, changamoto ya muda, muda wa kulihudumia kanisa na idara zote. Yaani kanisa la hapa linategemea mchungaji huyu kwa wiki hiyo hiyo ahudumie idara zote, awe kwa watoto, awe kwa vijana, awe kwa nani, idara zote. Huyo huyo mmoja, kazi ambayo hata wewe unajua huwezi ukaifanya, lakini kanisa letu linategemea lione mtu anafanya hivyo. Hebu kaa chini fikiri vizuri. Namba tatu, wanategemea mchungaji ahudhurie vikao vyote. Yaani asipohudhuria ni lawama tu, lawama tu. Hata kama mchungaji naye binadamu, unafika mwili unachoka, lakini utakuta wanachokwambia si unalipwa hela ya conference. Ni kana kwamba mchungaji amekuja humu kwa sababu ana shida ya ajira. Hawashiriki, utafikiria kwamba wachungaji wengi wameacha kazi zenye mapato makubwa, lakini Bwana amewataka waje humu, lakini wanaishia lawama. Sikia, anategemewa ahusike na rika zote. Wazee wanataka mchungaji, vijana wanataka mchungaji, watoto wanataka mchungaji, wamama wanataka mchungaji, mabinti wanataka mchungaji, wote wanataka mchungaji. Huyu mchungaji ni mmoja, lakini wote wanamtaka aende atatue na kuwasaidia shida zao. Familia zote zinamtaka mchungaji, na ni shujaa mmoja tu yuko hapo, lakini wanataka familia zote. Na kuna wengine hapa mchungaji hajawahi kufika nyumbani kwenu. Na wapendwa wangu ni mmoja, na wakati mwingine inakwenda mbali sana, mbona anapendeza kwa fulani. Hayo ndio tunayokutana nayo, lakini sio hivyo peke yake, hata jamii inayomzunguka ya majirani na wengine bado wanahitaji huduma ya mchungaji. Nataka leo uone jinsi mzigo tulionao. Serikali bado inamtaka mchungaji. Nilikuwa mahala fulani nafanya kazi, na wakati ninafanya kazi nikachaguliwa kuingia kwenye kamati ya kiserikali, na mara nyingi tulikutana na mkuu wa wilaya na kadhalika. Washiriki walikuja juu wanasema, mimi nimekuwa sijui ni nani, sijui mwanachama gani, na hivi lawama, yani mpaka natukana. Yani niliumia sana wakati ninapokuwa kule. Yako mambo mengi tunazungumza, mengine tunazungumza ni usalama wao. Halo, ni usalama wao kwamba utalalaje kwa amani, ni tukusaidie ulale kwa amani ili tupunguze majambazi. Ndio ajenda tunazungumza huko, nikiwa memba huko, na mimi naulizwa eneo langu la kikazi na ndani ya watu wa kanisa ninaowahudumia, namna ya kusaidia kupunguza wimbi hilo la ujambazi, lakini natukanwa mimi maskini.
Nazungumza ajali humu ndani na magonjwa. Wakati unakimbia korona, mimi niko katikati ya vikao vya korona, lakini watu wananitukana. Haya yote yanatukuta. Vyombo vya serikali vinataka nihudhurie vikao mbalimbali, na mimi ni huyo, ni mchungaji, ni binadamu, ni binadamu. Nazungumza shujaa. Sikiliza, ofisi yangu ya juu, viongozi wa madhehebu haya, madhehebu yote ninahitajiwa niende niwatembelee. Mchungaji huyo mmoja, viongozi wangu wa juu wananitaka nihudhurie na mambo mbalimbali. Wakati mwingine hakuna hata nauli, kanisa likiulizwa, sisi hatuwezi kukupeleka na vitu vya namna hiyo. Mchungaji, yote hayo yanamvunja vunja moyo, yanamuumiza. Sikia, familia na ukoo wangu unanihitaji. Huyu shujaa ana familia yake, familia babake, mama yake, mjomba wake na ndugu zake na mke wake huko wanamhitaji, na yeye awepo huko ahudumie hayo. Ni huyo huyo mmoja, sio tena mwingine. Na yenyewe namtaka asipoonekana ni lawama. Mchungaji huyo huyo mmoja. Sikiliza, na mke wake anataka muda naye. Mke wake anataka awe na muda naye, watoto wake wanataka wawe na muda naye, huyo huyo mmoja. Sasa yaweke hayo yote yanamsumbua miaka yote, na kwa bahati mbaya imepita miaka 4 watu hawajaja kutambua huduma ya mchungaji. Miaka 4 amebeba huyu ndume miaka yote. Kitu kimoja tu kizuri, anaitwa shujaa, vinginevyo nakufa. Yaani miaka 4 hayo yote ameyabeba, hakuna mtu aliyesema ya kwamba hebu pasta njoo hapa tuwe na wakati wa kukupa pole. Changamoto za kiafya. Mchungaji ni binadamu, anafanya kazi, anatembea na milima yetu ya kwanza hii, unatembea mambo yanamchubua, unatembea unarudi umechoka, afya nayo ina mgogoro, bado unakwenda hivi, washiriki hawaelewi. Yoyote ni mchungaji. Pambano la kiuchumi. Halo, pongeni mkono. Pambano la kiuchumi ni mchungaji huyo huyo, hata baiskeli hana, hata nini hana, anatembea, akirudi huko amechoka, yuko hoi, yuko ya maneno mengine, masimu mabaya na kadhalika. Hata yale uchumi anakutana na maneno, anasema wachungaji wa siku hizi, wachungaji walikuwa akina mzee fulani, wako wanatembea kutoka hapa mpaka Meatu. Siku hizi kuna wachungaji hapa mpaka Meatu, tena wengine wakaliwa mpaka na Simba. Yaani hawa washiriki wangu wanataka mimi nitembee mpaka Meatu iliwe na Simba ili niandike CV nzuri. Hayo yote ni ya shujaa. Au hamsemi hayo? Hebu ngoja nikuulize. Changamoto ya maarifa na utendaji. Mchungaji anahitaji kupata maarifa. Hii kazi inataka maarifa. Ninaongoza tangu mtoto mdogo, ninaongoza mtu wa primary, ninaongoza mtu wa sekondari, ninaongoza mtu mwenye degree, ninaongoza profesa, ninaongoza wote hawa. Wote nawaongoza, na mimi nisimame mbele yao. Ili profesa na mtu huyu na mtu huyu hapa, mimi niwe katikati yao na twende pamoja. Ninahitaji pia kuongeza elimu. Hiyo yote inamtaka mchungaji. Yaani kwa maneno machache, nyinyi washiriki mnataka kumwona huyu mchungaji awe hodari wa kuhubiri kwenye mimbari, awe mwalimu mzuri, mwanakwaya mzuri na mwimbilishaji, mtembeleaji mzuri, msomaji wa Biblia mzuri, baba mzuri, kansela mzuri na mzuri na nani mzuri, kila sehemu mzuri.
Na nyinyi mkasahau kwamba huyu ni binadamu aliyepewa karama na ziko karama zake peke yake. Mzigo ambao hamwezi mkaubeba nyinyi, mnataka uubebe, simply analipwa. Sehemu ya mwisho, changamoto ya upweke. Changamoto ya upweke. Mchungaji anapambana na changamoto ya upweke. Yaani wakianza mnakaa makundi ya marafiki hapo, hasa wa kike, mnakaa pale, mnakuwa kwenye vikoba, mnakaa peke yenu, Wasukuma wanakaa peke yao, Wachaga wanakaa peke yao, Wajaluo wanakaa peke yao, hasa wamama mnakaa peke yao, mnakaa peke yao, mama mchungaji anakaa peke yake. Kwa nini? Siku ya juzi shujaa alikuja akawakoromea, alipowakemea juu ya mambo fulani mkamkasirikia. Alipokasirikiwa mchungaji, wakamchukua mpaka wakamchukia mama mchungaji, hatembelewi, hawezi kufanya lolote, hawezi kufanya lolote. Mama wa watu anabakia hivyo, mchungaji yeye anatoka amechoka, akifika pale anakaa amechoka, hata acheki na mke wake. Mwisho wake ugomvi kati ya mke na mume unaibuka, mliuleta nyinyi wenyewe. Hayo yote inambeba mchungaji. Mama mchungaji abakia peke yake, kazi kusengenywa tu, kazi kuzodolewa tu. Watoto wa mchungaji na wenyewe, yaani mtoto wa mchungaji akifanya kakosa kadogo tu, na yeye anapigwa mangwara, wakati watoto wa washiriki wanafanya hayo yote. Hayo ni mchungaji. Sasa naomba nihitimishe, mzigo wote huo anaubeba shujaa. Je, waimbaji wangu, anahitaji kutiwa moyo? Anahitaji kutiwa moyo. Ndio maana tukafika mahala jinsi wakaweka kuwepo na siku ya kumtia moyo. Mmenielewa jamani? Ina ulazima wote sasa. Kwa picha ambayo nimeonyesha, kuna umuhimu wa kuwa na siku ya namna hii. Yaani kwa picha niliyoonyesha hii, kuna haja ya kuwa na siku angalau moja kama ya leo ya kumtia moyo mchungaji, si ndio? Washiriki wenzangu, kwa picha ndogo tu hii niliyoionyesha, kuna haja ya kuwa na siku moja ya kumtia moyo mchungaji. Hebu pungeni mikono nione kama mmenielewa. Wapendwa, hiyo ndo kazi. Maana hata wazee wa kanisa ni wa hapa tu, nimewashangaa. Wazee wa kanisa marafiki wa mchungaji, wengine ni vita tu. Mchungaji analelewa na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wamtembelee, wamtie moyo. Mama wazee wa kanisa wamtembelee mama mchungaji, wakamuuliza una shida gani mama, tukusaidie nini? Mchungaji mmoja huko mahala fulani alipokuwa anafanya kazi, waliondoka jamii ya kirokole. Walipoingia ndani ya kanisa wakasema wenyewe malimbuko hawali. Kwa hiyo ndizi zote zilizojifungua za kwanza walichukua migomba ya ndizi wakampelekea mchungaji. Yaani ile mpunga wa kwanza walipovuna walichukua viroba vyao wakampelekea mchungaji. Nyinyi mmempelekea nini? Halo? Nyinyi mmempelekea nini mchungaji wetu? Mnakula tu masuke tu na kila kitu mnakula. Malimbuko mnakula. Nilipokuwa huko Dar es Salaam, mzungu mmoja alikuwa amepanda miti matunda, tunda la kwanza akalileta nyumbani kwangu, Mjerumani mmoja akalileta, asema nimeleta tunda la kwanza, siwezi kula bila kuletea. Akaletea tunda la kwanza. Nyinyi kuku wa kwanza mmekula, vitu vyote mmekula. Sikiliza, wale jamii ya kirokole wanashindana kwenda kufua hata nguo za mama mchungaji. Nyinyi mnasema tuifulie la nini? Wanashindana kupeleka zawadi nyumbani kwa mchungaji. Kwa hiyo mtu yeye mchungaji anashinda huko kanisani kuombea watu wapate kujifungua watoto. Leo ni siku ya kutambua huduma ya mchungaji.
Kitabu cha Danieli sura, nianze na Timotheo, yaani sio kwamba naanza kuhubiri, nafunga. Hebu nisaidieni kwa haraka, mtu mmoja afungue Wathesalonike wa kwanza 5:12-15. Yaani nafunga hotuba. Kuna mtu mmoja anisaidie kusoma chapchap.
Wa kwanza ngapi?
Wakorintho wa Thesalonike wa kwanza 5:12-15.
Bwana anasema,
Ndio.
lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitabisha kwa ajili yenu
Lakini ndugu, Biblia inasema, lakini ndugu, nataka mtambue wale wanaojitabisha kwa ajili yenu
na kuwasimamia ninyi katika Bwana
na kuwasimamia ninyi katika Bwana
na kuwaonyeni.
na kuwaonyeni. Endelea.
Na tatu, mkawastahi sana katika upendo
Muwastahi sana katika upendo.
kwa ajili ya kazi zao.
Ndio.
Muwe na amani ninyi kwa ninyi.
Muwe na amani ninyi kwa ninyi. Wapendwa wangu, Mtume Paulo anasema tuangalie sana hawa wanaojishughulisha kwa ajili yetu. Kwa siku ya leo ni biblical ya kwamba tuje hapa tukusanyike, tumwangalie sana, sio kumwangalia kidogo. Wamama mumwangalie sana shujaa na mama shujaa na watoto, sio kumwangalia kidogo. Mmemwangalia kidogo miaka 2, leo tunamwangalia sana. Yaani kwenye mama wewe unielewi, yaani utamwangalia sana mpaka jikoni kwake, utamwangalia sana zile suti alizipatapata tu hivi. Safari tunamwangalia sana, yaani mnamwangalia sana. Washiriki wangu, safari hii tunamwangalia sana na kumstahi. Wacha niwaambie, ninapofunga nilikuwa natoka nyumbani kwangu na kwenda mahali fulani kumhudumia mtu alikuwa amevunjika mguu. Ninatoka nyumbani kwangu mita chache, mvua ikaja, nikaanza kunyeshewa mvua. Mchungaji wa wilaya, na wakati natembea mvua inanyesha, nikapigwa na mvua. Mbele kidogo kulikuwa na kanisa kamoja tena kamefunikwa makuti. Mchungaji wa hapo ana gari, ni kanisa la walokole. Waumini wa pale waliponiona ninanyeshewa mvua wakaniambia, jamani mchungaji, yaani una makanisa wilaya nzima, makanisa makubwa, yaani washiriki wako hata pikipiki tu nanyeshewa mvua. Niliumia sana. Nikapita nikaenda, nikafika kwa nyumba niliyokwenda kumhudumia, alikuwa amevunjika mguu. Aliponiona nimelowana, yule mtu alitoa machozi, sema, pasta, unakuja kunihudumia mimi, nimevunjika mguu na mvua imenyesha, umenyeshewa hivi. Asema sisi ni maskini wa aina gani? Nataka nikwambie, Mungu alijibu wiki hiyo hiyo, nikapata pikipiki ya kukopeshwa. Nilikuwa natembea sijui kilomita ngapi, sijui, lakini natoka asubuhi napanda mlima kwa mlima, hakuna baskeli wala ndege wala pikipiki wala chochote. Ninatambaa kwenye magogo kama huko ni mto mkubwa ninapita hapa, natembea natambaa kwa tumbo namna hii mpaka navuka upande wa pili, na ninatembea nafika mahala fulani pale juu, na tete nimekaa naiangalia Morogoro kule chini, ninafikiria nakufa hapa hapa. Na kwenda kumtembelea mshiriki mmoja masaa 14 natembea kwa mguu. Kazi ya kichungaji, nyinyi mmepewa mtihani, na mpewa mtihani mliopewa ni kuangalia sana, kuwastahi na kuwahudumia. Ndugu zangu wapendwa, wale watu wa Agano la Kale walielewa huduma hii na waliwaheshimu manabii, na walipowaheshimu manabii, Mungu alifungua baraka ambazo hazina mfano. Kwa hiyo mchana wa leo tunahitaji kumwangalia mchungaji. Yaani sikiliza, kama una roho ya kutomwangalia, una roho ya kujidumiza mwenyewe. Yaani sikiliza, huyu akicheka, mke wake akacheka, watoto wake wakacheka, hapo mtachukua mimba kama yote. Hata zile mimba zinazotoka hazitoki tena. Mmejifungia.
Naomba tumwangalie sana fungu la mwisho, Danieli sura 3, Danieli sura 12 mstari wa 3. Danieli sura 12 mstari wa 3.
Na wanasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kwa kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Ndio. Wapendwa, tunasimama kama viongozi, tunasimama kama wainjilisti kuhakikisha kwamba tunawapelekea nuru. Ndugu zangu wapendwa, hata kama serikali ingekupatia msaada wa aina yoyote, mkubwa wa aina yoyote, lakini neno moja, ikiwa uweze kupata njia ya kuingia katika ufalme wa mbinguni, bado ni changamoto. Lakini sikiliza, tunasimama ili tuhakikishe kwamba wewe na mimi, wapendwa, tunaingia ufalme wa mbinguni. Naomba nisome kitabu hiki ninapomaliza. Hiki kitabu kimeandaliwa na Pastor Mbushi. Zawadi kwa watendakazi wa Injili. Waliokombolewa watakutana na kuwakumbuka wale walioongoza usikivu wao kwa Mwokozi aliandikwa. Watasema, nilikuwa mdhambi bila Mungu wala matumaini katika ulimwengu huu, ukanijia ukavuta usikivu wangu kuelekea kwa Mwokozi wangu wa thamani kama tumaini langu la pekee. Nikamwamini, nikatubu dhambi zangu, nikapewa kuketi na watakatifu wake pamoja katika mbingu alipo Kristo. Yaani kwa mbinguni tunakutana sheki. Yaani mtu ananiambia hivyo hata nimeshamsahau, analia machozi. Shujaa anamaliza kazi hapa, lakini kuna watu wengi utakutana nao katika ufalme wa mbinguni. Huduma ya mchungaji inakuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wengine watasema, nilikuwa mpagani katika nchi ya wapagani, uliacha makazi yako mazuri ukaja kunifundisha namna ya kumpokea Yesu na kumwamini kama Mungu wa pekee. Nilivunjilia mbali miungu yangu na kumwabudu Mungu, na sasa namuona yeye uso kwa uso. Nimeokolewa milele na kumwona yeye nampenda milele. Yani tutakuwa na sauti za pekee, watu tukipa, yani itakuwa bashasha ya pekee katika ile mbingu. Kwa nini usimpongeze mchungaji siku ya leo? Mwisho niseme tu kwa kuachia wengine. Wengine wataonyesha furaha yao kwa wale waliowalisha chakula na kuwavika nguo wakati upweke uliponizunguka katika nafsi yangu, katika kutokuamini kwangu. Bwana alikutuma kwangu kuniambia maneno ya matumaini na kunitia moyo, ukanipatia chakula kwa mahitaji yangu ya kimwili, na ukafunua neno la Mungu mbele yangu, ukaamsha dhamira yangu kwa mahitaji yangu, ukaponya jeraha zangu na kuungana moyo wangu kiasi cha kunifanya niukamate mkono wa Yesu uliokuwa unakuja kunitafuta kuniokoa katika ujinga wangu. Ulizungumza nami kwa upole na uvumilivu kwamba ninaye Baba yangu wa mbinguni na anayenijali na kunitunza. Nipo hapa, nimeokolewa milele. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya kutambua huduma ya mchungaji. Nimeeleza maneno haya kwa ujumla. Ndugu zangu wapendwa, katika kumtambua mchungaji tunampatia message za salamu, mafungo ya kumtia moyo na mke wake na watoto. Tunampatia maua mazuri, hata kama hatuna utamaduni huo, lakini maua yana reflect moyo wa furaha. Katika kutambua siku ya mchungaji, tunakuja na kuimba nyimbo za kumtia moyo. Katika kutambua huduma ya mchungaji, wakati mwingine tutakuwa nataka kukosea, tutakwenda mama moja, binti moja, kijana moja, baba moja atafungua sanduku lake na kutoa kitenge kile cha Kongo kizuri, kanga ile nzuri, atamletea mama mchungaji. Kuna mtu mmoja atakwenda ataleta suti, kitambaa cha suti. Mwingine ameshapima, anamletea suti mchungaji inayolingana yeye. Katika kutambua huduma ya mchungaji, mtamwangalia mchungaji sio tu katika mambo ya kawaida, unaweza mkaangalia future yake. Baadhi yao Walifanya yafuatayo. Hivi mchungaji gari lake linaitwaje? Harrier. Okay? Na inawezekana shida yake sio gari. Mchungaji shida yake inaweza sio gari, isiwe gari. Lakini inawezekana ni gari, anataka kubadilisha ile gari. Maana hali yanayo na mafuta haya, kwani mchungaji anapewa milioni ngapi hapa ili awahudumie? Okay, mmoja anasema sasa tuwafanye hivi. Yaani wanaume watatu wa nguvu na akina mama wawili watatu wanamwambia hivi, pasta moja uone wewe utaijua jiji la Mwanza. Yaani wanamchukua wanakwenda wamuonyesha hiki kiwanja cha mita sijui mia ngapi kwa mia ngapi, elfu ngapi, hiki ni cha kwako, risiti yake ni hii. Halafu na mwingine anasema matofali 2000 haya ya kwangu, na mwingine matofali 5000, na mwingine anaamua hivi. Kwa sababu ngoja niwaambie, moja ya maumivu tuliyo nayo kama wafanyakazi ni kupata mahali pa kulala. Kupata mahali pa kulala. Na Mungu akikupa mahali pa kulala, umefanya jambo kubwa. Wapendwa, ngoja niwaambie, ikiwa kwa waganga wa kienyeji wanatoa mpaka damu zao, wewe ukitoa nyumba ya kulala una hasara gani? Una hasara gani? Kwa hiyo siku ya kutambua huduma ya mchungaji inaweza ikaambatana na zawadi za aina zote. Kanisa linaweza kaja na zawadi yake. Kuna vitu mnaweza mkampatia, vingine vinapita, baada ya wiki moja vimeoza, vimekwisha. Lakini mnaweza mkaangalia mahitaji ya kudumu. Ndio, yawezekana maisha yakipanga hivyo, lakini wakati anapowaaga mnaweza mkawa mmejiandaa. Wakati mnapoaga mnamwambia, hey, mlikuwepo pale, mnamwambia wewe ni wa kwetu, nenda unakokwenda, lakini utarudi hano hano, tunakuwekea kiwanja hapa na utakuja kuishi hapa. Nyinyi mnawezaje kupitwa na watu wa Bongo? Mimi watu wa Bongo kabla sijaamini, wakati nahamishwa kwenda mtaa fulani, nikaitwa saa 6 mchana. Mtu wa Bongo akaja akaniambia kiwanja hiki ni cha kwako, saini hapa, na akatoa milioni 12. Hiki kiwanja ni cha kwako. Unafikiri hata kama nilikuwa nataka kuugua malaria sinaishi? Malaria zingine zinakuja kwa sababu ya msongo. Sikilizeni, leo ni siku ya kubariki tangu watoto mpaka watu wazima. Pastor, tunakupenda. Kazi yako Bwana atailipa. Lakini Yesu amesema hivi, hapa duniani utalipwa, na wanaowajibika kukulipa ni hawa wazee hawa. Yaani hawa wazee hawa ambao umeishi nao vizuri ukawaombea hawa wazee hawa, wewe hawakulipi kama maskini mmoja. Wewe unafanya mtoto wa mfalme, lakini wanalipa ili wabarikiwe. Kwa hiyo sisi tunakuheshimu sana. Kazi yako uliyoitenda na iwe alama kwa wote watakaokuja. Nitakaporudi ofisini nitatoa taarifa ya kile nilichokiona, lakini naomba nitoe taarifa juu ya washiriki hao, kwa sababu wenyewe wameshuhudia matendo makuu mema uliyowatendea, kwamba umeorganize vizuri, hasa umetupunguzia mzigo sisi conference wa kuwa tunakuja kuamua makesi hapa, wakuja kushughulika na maugomvi hapa. Sasa umesaidia mwenyekiti hata mtaa huu uweze kuwa mojawapo ya alama ya mafanikio ya kanisa. Kwa hiyo kwa mara nyingine Bwana akutumie, iwe hapa au popote utakapokwenda. Mke wako ni chanzo cha amani iliyoko hapa. Kama mke wako maneno mengi yakawa hivi, rafiki yangu, usingekaa hapa. Lakini yule mama ambaye ni mama wa kicheko, mtulivu, hata ofisini kwetu anatubariki. Kwa hiyo hebu na ubarikiwe sana katika kazi yako. Ndugu zangu wapendwa, naomba nimalize hotuba hii kwa kusema neno fupi hili.
Leo ni siku ya kutambua huduma ya mchungaji. Lakini hivi mchungaji ataondoka hapa siku ya leo, yaani asitokee mtu hata mmoja ambaye atabakia kwenye kumbukumbu kwamba siku ile ya kutambua huduma ya mchungaji, mimi nilijitoa ili niweze kubatizwa. Kwamba ikiwa utatokea ubatizo hivi karibuni, nataka nibakie kwenye kumbukumbu kwamba mchungaji alipokuwa tunatambua na mimi nilitambuliwa katika watu ambao nataka nibatizwe. Kama yuko namna, nyosha mkono wako nikuombee. Kama yuko mtu wa namna hiyo ambaye anatamani kwamba na mimi najitoa leo ili ubatizo ukiwa siku yoyote, na mimi nataka nibatizwe, nyosha mkono wako. Je, yupo? Mimi simuoni. Simameni mliojitoa hivi. Muwe juu muwe chini, simameni. Ubarikiwe mama. Wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa kumbukumbu ya ajabu. Simama mama, tembea uje mbele tunapokuja kuomba. Na mwingine simama. Simama na mwingine njoo hapa tukuombee. Oh, mbarikiwe sana. Mnakuja kuimba. Mama sogea. Kuna mwingine yule kule anakuja. Ubarikiwe ndugu, sogea. Katika zawadi zote, basi najua shike mkono. Katika pasta zote karibu. Katika zawadi zote ambazo umepewa mchungaji, hizi ni zawadi za hali ya juu kuliko zote. Panda hapa rafiki. Na wewe njoo rafiki, njoo na wewe. Barikiwa. Je, kuna mwingine anatamani na mimi mchungaji nataka nibatizwe? Tembea uje. Oh, mwingine yule pale. Njoni, njoni, njoni. Usipoteze nafasi kama hii. Tembea njoo. Tembea uje. Ni baraka usio kwa mfano. Je, kuna mwingine? Jamani, sasa niwaambie. Yaani pasta anapopewa zawadi katika dunia hii, leo vitabu vya mbinguni vinaandika tukio hili kwa zawadi ya roho hizo zilizotoa. Semeni amina kubwa. Lakini katika roho zilizotolewa, mimi ninaomba Bwana atanipatia mmojawapo ya wale watu roho moja. Sina mimi nilikuja hapa, Bwana atanipa na mimi roho moja. Kwa hiyo sasa si muda umeenda, tusimame tuombe, watu hivi. Tusimame tuombe. Na leo tutaombewa na mgeni wetu mchungaji ambaye ni ordained pastor, Pastor Zota. Baadaye waimbaji wataleta wimbo wa pekee. Pastor, karibu.
Basi tuinamishe nyuso tunapoomba. Mwenyezi Mungu uliye hai, uketie mahali pa juu sana, wakati tunapoisikia sauti yako ukisema nasi kwa namna tofauti tofauti, ukiwa umemtumia mtumishi wako katika ujumbe wa mchana wa leo, tunayo furaha kubwa sana kwa sababu mioyo yetu imeamshwa, hata pale ambapo wakati fulani karama zetu hazikuweza kutenda kazi ile ambayo uliitaka. Lakini pia Mungu wetu tunasema asante kwa ujumbe wa mchana wa leo. Angalia Bwana, katika mambo mengi ambayo tumejifunza ya kwamba hata vipawa vya ukarimu ni sehemu ya maisha ya Kristo na ukuaji. Katika saa hii wakati huu, Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Shujaa ambaye amekuwa katika mtaa huu tangu ulipoanza na amefanya kazi kwa namna ya pekee mahali hapa kwenye mtaa huu. Tumesikia kwa masikio yetu katika taarifa aliyoitoa, ambayo taarifa hii imekuwa ni baraka. Tumeona Ulivyomshika mkono na kwa mkono ule akaitenda kazi yako kwa juhudi za kibinadamu zikichanganyikana na juhudi ya kiungu. Tunasema asante kwa kumtumia.
Amen.
Lakini zaidi ya hayo, mtumishi wako huyu amekuwa akisimama katika kizazi hiki ambacho ni kizazi kinachosukwasukwa na yule mwovu. Hata hivyo, amani yako imekuwa pamoja naye, imekuwa pamoja nao, ameweza kustahimili vishindo na wakati fulani hata changamoto fulani fulani za kukatisha tamaa, lakini ulimsimamisha. Hata sasa tumeipokea taarifa nzuri ya kile ambacho Bwana alitenda. Jina lako na litukuzwe.
Amen.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliomtuma hapa kama mjumbe. Asante kwa ajili ya siku hii ya kutambua huduma ya mchungaji, kwa kuwa waumini wamesikia, kwa sababu wameona majukumu mazito aliyo nayo mchungaji. Wengine wataamshwa na kufanya mambo makuu kwa ajili ya mchungaji. Ombi langu tu ni kwamba katika huduma zote zitakazofanyika, utukufu wako ukapate kuonekana.
Amen.
Bariki kanisa la Kishiri. Ulibariki kanisa hili, uwabariki wanapoingia, uwabariki wanapotoka, uwabariki wanapolala, uwabariki wanapoamka. Bwana, utawabariki wanapokuwa shambani, wanapokuwa mahali popote katika shughuli za miradi. Utawabariki Bwana wakati wanapozungumza na wakati wakiwa wamenyamaza, wakati wanapokuabudu na wakati ambapo Bwana wanatoa huduma mbalimbali kwa ajili ya wanaookolewa. Lakini pia tunakushukuru kwa ajili ya wito wa mchana wa leo. Umeleta roho kadhaa hapa ambazo zimejitoa kwa ajili ya ubatizo. Basi roho hizi Bwana zikapate kukumbukwa, ukiwalinda na kuwatunza hata siku ile ya ubatizo itakapofika. Ni wakati wa pekee huu Bwana, tunasema asante kwa yote yaliyotendeka mahali hapa. Jina lako na liinuliwe na ukapate kutukuzwa. Roho Mtakatifu akatunyeshee Bwana katika nyakati hizi kama mvua zinavyonyesha, ili maisha yetu yakaendelee kukuzwa katika neema yako hata milele utakapokuja. Asante sana kwa ajili ya ujumbe wa leo. Asante sana kwa ajili ya kanisa hili. Asante sana kwa ajili ya washiriki hawa. Asante sana kwa ajili ya watumishi wako, viongozi wa kanisa hili. Asante sana kwa sababu ya namna ambavyo huduma za kiuinjilisti zimefanyika mahali hapa na jengo hili linalokutukuza wewe, na kila jambo ambalo Bwana litaendelea kufanyika kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wala neema yako isiwapungukie. Neema yako iwe pamoja nao. Upendo wa Mungu Baba na ukapate kuwafunika watu hawa, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukapate kuwa pamoja nao sasa na hata milele. Ndivyo nilivyoomba nami nimeamini katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amen.